Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye huu muonekano wake wa pili siku ya jana kwenye jambo la Zuchu na Priscilla. Zuchu kwenye jambo la Zuchu, Jux na Priscilla. Zuchu kiukweli alipendeza sana, aliwaka sana. Na muonekano wake wa kwanza tunaufahamu. Huu ni muonekano wake wa pili na kuna muonekano pia wa tatu. Maoni ya watu hapa kwa mashabiki zake ni mengi. Kama huyu hapa anasema kwamba waka, anasema kwamba mwaka huu lazima Zuchu pia na wewe uolewe, umependeza sana Zuchu. So huyu hapa anasema kwamba waka, mwaka huu Zuchu lazima uolewe. Huyu akasema pia kwamba kwani yako lini Zuchu? Huyu akaja akasema pia kwamba anakubali sana bali sana. Huyu akaja akasema kwamba Mungu akipenda kabla ya Ramadhani inshallah Zuchu pia ataolewa. Akasema kwamba tunasubiri zamu yako kwa hamu kweli kweli, mashallah Zuchu. Huyu akasema pia kwamba wakuitwa Mrs Nasibu. Huyu akasema pia kwamba huruma sijui nikwambie. Huyu akasema pia kwamba I love this look, anasema the dress is fabulous. Kwa sababu kwamba nakupenda sana we dada mzuri mno, dam dam, wasiokupenda wakajifukie shimoni. Huyu akasema kwamba the outfit is so mwa. Huyu akasema kwamba Zuchu kavaa mangarasuti, anasema si kwa ajili ya mtu aloolewa. Kwamba Zuchu kavaa mangarasuti si kwa ajili ya mtu aloolewa. Huyu akasema kwamba umependeza sana Zuchu. Akasema kwamba Zuchu umependeza sana, wow. Kwa sababu kwamba I don't understand, anasema it is your wedding, akacheka. Wakaja akasema kwamba kuoe sasa na yeye jamani, mbona anakufanyia hivyo huyo Simba. Huyu akaja akasema pia kwamba naipenda sana hii video. Ulipendeza sana. Yakasema kwamba Queen Zuchu umependeza sana mashallah. By the way, niko kidogo nje ya studio nimesafiri. Sasa hapa kidogo kuna kamvua mvua hapa na pale na nini, so utakaposikia kama kijimvua mvua usiwaze. Yakasema kwamba Zuchu mdogo wangu umependeza sana. Akaja akasema kwamba du, anasema kwamba simtuambie wedding yenu ni lini jamani. Huyu akasema pia kwamba beautiful girl in a beautiful outfit. Huyu akasema kwamba hata kama ni 3 outfit kuna shida gani Zuchu, jibambe. Yakasema kwamba weda Zuchu wewe umedamshe sana kipenzi. Maizuchu ulipendeza sana, mtoto laini mteke mteke usiyekuwa na mambo mengi hakika. Anasema mimi nakupenda mno, yani siku yako yaja, tunakuombea pia kwa Mwenyezi Mungu. Muhindi wa Bongo da Zuchu subiri, nilete kamati ya wachawi, Monde atakuoa tu usiwaze. Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba juaga kufunika kwenye shughuli mwaya. Anasema Zuchu uliwaka sana siku ya jana. Yakasema pia kwamba ila hajafunika yule mtoto bado kinda. Yakasema kwamba bado kinda na wakiwekwa na Zuchu utasema Zuchu ni mdogo wake kabisa. Yakasema kwamba shogo umependeza sana hata kushinda mwenye harusi. Anasema je, yako sasa itakuwaje? Yakasema kwamba tuombe Mungu apendeze, maana watu kama hawa siku yao ikifika unashangaa ghafla mpambaji kazingua hadi tuanze kwamba hadi tuanze, afadhali yule aliyempambia siku ile Jux. Anasema mashallah, anasema tena nguo zote tatu amependeza sana. Huyu akasema pia kwamba my black beautiful, no mikorogo no kujichubua. Kwa sababu kwamba mashallah, husida iwe mbali na wewe, vimacho viwe mbali na wewe. Kwa sababu kwamba hii ndo alipendeza sana isee. Kwa sababu kwamba Zuchu unaolewa mwezi wa 4. Kwa sababu kwamba mashallah stunning. Kwa sababu kwamba bado yako tu shogangu kabla ya mfungo. Kwa sababu kwamba we Zura, wewe shogangu umependeza mno, umebaruza na zaidi. Yakasema kwamba so cute, akamtagi Zuchu na kusema you are the next. Yakasema kwamba dreams. Yakaja akasema pia kwamba and so how can I help you?
Yakasema kwamba tunasubiri yako Zuchu. Akasema kwamba una damu ya nguo sana Zuchu, ulipendeza sana mashallah. Yakasema pia kwamba if cute was a person, kwa sababu kwamba mashallah umependeza sana. Beautiful Zuchu, umependeza mno Zuchu. Akasema kwamba Zuchu, you are amazing. Kwamba you are amazing. Huyu akasema pia kwamba okay, sweet wanani huyu jamani amependeza hivi. Akasema kwamba bi mzuri wetu. Huyu akaja akasema kwamba kwa nini usimove on tu dada, kwani lazima udate na Diamond? Huyu akaja akasema pia kwamba Queen, kiukweli uliua sana kwenye hii outfit, kwa sababu kwamba beautiful, inshallah we praying for you mama. Akasema pia kwamba kanoga sana, anasema kwamba bebi wangu mie peke yangu. Anasema kwamba yani mimi anampenda huyu dada mpaka nakufa. Huyu akasema kwamba da Zuchu umebaruza sana, mpendeza sana Zuchu, kwa sababu kwamba Zuchu jana alipendeza sana ise kama tu harusi yake. Akasema pia kwamba keep showing up and clapping for others till your turn comes mama. Huyu akaja akasema pia kwamba kapendeza sana. Huyu akasema pia kwamba DZ, mbona kama mmekamia sana ise. Si kwa kupendeza huko. Akasema kwamba mlipendeza sana Zuchu, wewe pamoja na mpenzi wako Simba. Akasema kwamba beautiful Zuhura, Zuchu mashallah. Huyu akaja akasema pia kwamba aliachaga kusuka yale marasta yake. Akasema kwamba even D, Chad mama, nowhere a second outfit. Yakasema kwamba love you so much my queen darling wangu Zuchu, love you my Zuchu.